Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kwa nitoe wito kwa watendaji wote serikalini ambao tumepewa dhamana kumsaidia Mheshimiwa Rais kazi, ikiwemo hii ya kuhakikisha kwamba maeneo yetu tuliopewa kusimamia yanakuwa na amani. Tuhakikishe hasa kweli tunabaini kila siku kama kuna viashiria, basi tunaviwahi kuviondoa hivyo viashiria vinavyokwenda kutoa amani. Na hii ndio sababu ambayo mkuu wa mkoa umepewa na kofia nyingine inaitwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Mkuu wa wilaya umepewa na kofia nyingine ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Na mnayo mamlaka ya kwenda popote kuona nini kinaendelea, kama kitu hicho kwa mwenendo huo unaendelea kwa kuleta amani kwenye nchi yetu. Kwa hiyo fanyeni kazi, kila mmoja awajibike kuhakikisha kwamba tunadumisha amani na kuilinda, lakini na kuelimisha umma umuhimu wa amani. Kila mmoja katika taifa hili tuendelee kuwa mabalozi wa wenzetu ambao tunawaona huko wanachezea chezea amani hii, ili waweze kurudisha mioyo yao na watambue kwamba kuna jamii inahitaji pia kupewa msaada ili na wao waweze kuishi kwa amani. Kwa maana hiyo, hii ina maana kwamba hutakiwi kuanzisha vurugu ukijua kwamba atateseka yule. Kwa hiyo huyu anahitaji kupata msaada wa kufanya nchi hii iweze kuwa na amani. Ndugu zetu wenye mahitaji maalum, kwa maana ya walemavu wa viungo, leo unapoanzisha vurugu unatarajia atakimbia? Atakwenda wapi? Kwa hiyo unaanzisha vurugu ili ateseke yule. Kwa hiyo sisi tunawajibika kumlinda na kuhakikisha kwamba tunamsaidia na yeye afanye shughuli zake kama ilivyotakiwa. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, inafanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha amani na usalama vinadumishwa na kuweka mikakati mbalimbali ya maendeleo inayolenga kutokomeza umaskini kwa wananchi wake. Na wote mnaweza kukubaliana nami kuwa umaskini ni chanzo kikubwa pia cha migogoro sehemu nyingi duniani, kwa sababu watu wanagombania kufaidika na rasilimali chache zilizopo. Hivyo nitoe wito kwa Umoja wa Mataifa kuendelea kuunga mkono ajenda zetu za maendeleo hapa nchini ili kuhakikisha kwamba umaskini haugawanywi kwenye jamii yetu, bali iwe chachu ya kutafuta njia bora ya kujinasua katika hali hii. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania napenda iwahakikishie kwamba itaendelea kuchukua hatua na tahadhari zote zinazohitajika kwa lengo la kutaka kuleta amani ndani ya nchi.
I wish to take this opportunity to commend the United Republic of Tanzania for being a beacon of peace and stability in East Africa and across the continent for many decades now. It is great to see a large group of diverse stakeholders continue to play a role in sustaining and promoting peace in Kilimanjaro and across Tanzania. Recent global developments have shown us that we should not take peace for granted. There is a clear link between peace and development. Where there is conflict, children cannot receive a proper education. Hospitals are destroyed. Markets are disrupted. And the economies slow down. Whereas a peaceful society, such in Tanzania, can set its development priorities and work together with other countries to align and implement them according to global and regional framework, such as Sustainable Development Goals or Africa Agenda 2063.
Mkoa wa Kilimanjaro unaendelea kulinda na kuthamini na kuitunza tunu ya amani tuliyonayo kwa kushirikiana kwa karibu na taasisi zote, lakini haswa taasisi za dini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, viongozi wa dini wanatusaidia sana katika masuala ya amani katika mkoa wa Kilimanjaro. Viongozi wa dini, asanteni sana. Kwa hiyo huo ndio msingi mkubwa wa wananchi wetu kuendelea na shughuli zao za maendeleo na ustawi katika mkoa wetu.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu.
Lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.